Tuangalie kama sasa vile kunaenda.
Mhm.
Hapo awali kulikuwa huwezi kusikia ati watu walioana wakawachana, ndoa zilikuwa zinadumu, watu wanakaa pamoja mpaka wale watoto wawe wakubwa, watoto wasome, watoto waanze kazi, muoze watoto wenu mukiwa pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini siku hizi unaona ya kwamba mtu amefanya ndoa, tena ndoa kubwa, akaita marafiki zake, wakaanza maisha vizuri.
Mhm.
Alafu baada ya muda kama miaka 2 3, mtoto ni mmoja ama ni wawili, unaona kwamba watu wameshindwa kukaa pamoja, divorce inaingia hapo kati.
Mhm.
Sasa hapo unaweza kunielezea vipi? Maanake siwezi kuelewa kwa nini mambo kama haya yanafanyika.
Hapo ni kweli kabisa. Ni hivi, hapo awali women were not financially independent kama hivi sasa. Watu walikuwa wanavumilia kwa sababu ya mambo mawili. Walikuwa wanangojea kwanza society itawaambia nini, na jambo la muhimu zaidi, wanawake wengi walikuwa hawana yale mapeni ya kusema I can sustain me and my children. Hivi sasa utaona wanaume wengi hata hawajabeba hayo majukumu ya kuitwa wao ndio kichwa.
Mm. Naam.
They are not taking the responsibility. Zile financial responsibilities zimeachiwa wanawake. Sasa ukikuta hiyo mikakati imefika hapo, utajua sasa hapa mtu anajiuliza kwa nini mimi roho yangu iwe inakatwa vipande vipande ili hali najiweza? Ni nini kikubwa ambacho kinaniweka hapo?
Mm.
And that is why mwanamke ambaye yuko financially independent asiwahipo kuchezewa na mwanamume yoyote. Mambo yamebadilika. Mtu akifikiria ati oh, mimi niliona mamangu akikaa, mashangazi yangu ama ukoo yangu wakikaa wakivumilia ile till death do us part. Ah, haiko tena hiyo, tuliisahau kitambo.
Mm.
A woman who is financially independent will never ever, nitarudia tena, hata wahipo kungojea makofi leo, dharau kesho. Hawezi.